Umwagiliaji wa maji kwa wakati unaofaa ni muhimu kuhakikisha mavuno mazuri na pia huhakikisha viazi hali ya juu. Kuna nyakati mbili muhimu katika umwagiliaji wa maji. Wakati mmea unaanza kuweka viazi. Hii ni siku 21 baada ya mmea kuibuka. Kukinga mavuno wakati udongo unapokauka, hasa wakati ambapo maji yanapotea sana kwa uvukizi. Kilimo cha umwagiliaji, yani irrigation, hutumika wakati ambapo maji katika udongo yanakosekana na upungufu huu huzuia mimea kukua. Umwagiliaji wa maji kwa wakati unaofaa ni muhimu kuhakikisha mavuno mazuri na pia huhakikisha viazi hali ya juu. Kuna nyakati mbili muhimu katika umwagiliaji wa maji. Wakati mmea unaanza kuweka viazi. Hii ni siku 21 baada ya mmea kuibuka. Kukinga mavuno wakati udongo unapokauka, hasa wakati ambapo maji yanapotea sana kwa uvukizi. Unyevu wa udongo unahitaji kufuatilia ili kujua wakati ambapo umwagiliaji wa maji unahitajika. Umwagiliaji wa maji unaweza kufanywa kwa njia tofauti kama rain gun, boom au pivot, drip au tape irrigation, sprinkler. Umwagiliaji wa maji kwa wakati unaofaa ni muhimu kuhakikisha mavuno mazuri na pia huhakikisha viazi hali ya juu. Kuna nyakati mbili muhimu katika umwagiliaji wa maji. Wakati mmea unaanza kuweka viazi. Hii ni siku 21 baada ya mmea kuibuka. Kukinga mavuno wakati udongo unapokauka, hasa wakati ambapo maji yanapotea sana kwa uvukizi.